Mungu, tembea na Mungu, mwamini Mungu.
Worship God. Walk with God. Believe God.
Lingine nataka uwe nalo, usijaribu kujihukumu kwa mambo yoyote.
Another thing that I want you to have, do not try to judge yourself in anything.
Jihesabie haki kupitia Yesu Kristo,
Count yourself righteous in Jesus Christ
alafu tembea katika kumpendeza Yesu Kristo.
and walk in pleasing Jesus.
Sasa hivi
Now,
haufanyi dhambi
you do not sin
ili uhesabiwe haki.
for you to be counted righteous.
Haufanyi dhambi, bali haufanyi dhambi ili umpendeze aliyekuhesabia haki.
You don't sin, but you don't sin for you to please the one that has counted you righteous.
Nataka nirudie vizuri sana hapa.
I repeat.
Sema amen. Huwezi ukafanikiwa kwa haki inayopatikana kwa matendo ya sheria.
You cannot prosper by the right that is found by the works of law.
Kwamba mimi ni mtakatifu sana, basi nitafanikiwa.
That I am very holy, then I'll prosper.
Wengi wamekuwa watakatifu sana na hagusi dhambi hata moja, na anasoma Biblia, anashinda kwenye maombi, lakini maisha yake
Many have become holy and they don't even sin even a single. And they read the Bible, they stay in prayers, but their lives,
ni mateso.
afflictions.
Ni kama vile hana Mungu.
It is as if he does not have God.
Mpaka unaweza kusema huyu Mungu basi ana upendeleo.
And you ask yourself, this God is favored?
Hapana, ni kutokujua haki yako inatokana na nini.
No. Not knowing where your rights come from.
Yesu hataki wewe utende dhambi, lakini sio usitende dhambi kwa sababu unafikiri kutembea kwako bila kutenda dhambi yoyote ndio kunakupa haki ya kutendewa na Mungu.
Jesus, he does not want you to sin. But not that you sin because you're thinking you're walking without doing any sin. It will give you the rights to God, for God to work on you.
Hapana, kinachofanya upewe haki ya kutendewa na Mungu ni kifo cha Yesu Kristo, ni gharama za Yesu Kristo, ni msalaba wa Yesu Kristo, ni haki ya Yesu Kristo inakufanya we kuwa mwenye haki.
No. What makes you receive the rights to walk with God is the death of Jesus Christ, is the cost of Jesus Christ, and the cross of Jesus Christ, the rise of Jesus Christ that will make you righteous.
Sasa kinachobakia kwako sio kwa sababu hiyo basi utende dhambi, kwa sababu hiyo basi haufanyi dhambi ili umpendeze aliyekufia msalabani.
What is left with you, not that you should sin. Because of that, you're not sinning for you to please the one that has died on the cross for you.
Sijui kama hiyo hesabu unaielewa.
I don't know if you understand.
Utaielewa tu.
You will understand.
Na hiki ndicho kilichowashinda Wagalatia.
This is what failed the Galatians.
Walitaka kuhesabiwa haki.
They wanted to be counted righteous.
Kuna walimu walikuja kuwafundisha kwamba hamwezi kuwa na haki eti kwa imani tu, mnajidanganya.
There were teachers who came that you cannot have by faith.
Lazima muende na sheria.
You must go by the law.
Sheria ya Musa inasema usifanye hivi, ukifanya hivi itakuwa hivi.
The law of the Moses says, do not do this. When you do this, you do this.
Sheria ya Musa inasema usifanye hivi.
The Moses law says, don't do this.
Biblia inasema walipofuata zile sheria, magonjwa yakarudi, umaskini ukarudi, laana zikarudi.
The Bible says, as they were in the law, sickness came back, poverty came back, curse came back.
Paulo alipokuja akakuta wamerudishwa kwenye magonjwa, akasema enyi Wagalatia msio na akili, nani amewaloga?
When Paul came, they were back to sickness. He said, you Galatians that are foolish, who has bewitched you?
Baada ya kuanza katika roho, mnataka kumaliza katika mwili.
Instead of walking in spirit, you finish in flesh.
Akawaambia, je, mlipopokea nguvu za Mungu, nilipowaombea, mlipopokea uwezo wa Mungu, magonjwa na miujiza ikatendeka, mlipokea kwa matendo ya masomo ya sheria au kwa kusikia somo la imani nililowafundisha?
He told them, when you receive the power of God, when I saved you, when you receive the power of God, sickness happened. Did you receive by the law or by hearing the lesson of faith that I taught you?
3:1.
Wagalatia,
Galatia 3:1.
enyi Wagalatia,
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Kristo Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Aliwekwa wazi mbele yenu. Aha. Kuwa amesulubiwa. Maneno kusulubiwa, kuwa amefuta kesi zenu zote,
The word be crucified that has removed all your cases.
kuwa amefuta kesi yako yote.
That has removed all your cases.
Neno kusulubiwa.